Mpendwa msikilizaji wa kipindi chako pendwa cha Kesha la Asubuhi, Baba yetu anajali. Baki nasi, fungua moyo wako. Usisahau kusubscribe na kusambaza kwa wengine. Mungu akubariki.
Nena rohoni Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa pendo, huachwi upweke. Fungua moyo wangu, nisikie mara, jaza roho na sifa, sifa zako Bwana.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Karibu katika Kesha la Asubuhi la Aprili 1, somo lisemalo kuzungukwa na rehema za Mungu. Hebu na tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa siku nyingine. Tunapoenda kutafakari maneno yako, tunaomba uwe pamoja nasi. Tunaomba yote kwa jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo, amina. Naye mtu mwovu ana mapigo mengi, bali amtumainie Bwana fadhili zitamzunguka. Zaburi 32 mstari wa 10. Mara nyingi tunadhani kwamba wale wanaomtumikia Mungu wana majaribu zaidi kuliko wasioamini na kwamba njia iliyowekwa kwa ajili yao kupita ni ngumu mno. Lakini je, mwenye dhambi hufurahia anasa zake za dunia na burudiko halisi? La hasha. Kuna nyakati ambapo mwenye dhambi hufadhaika sana. Unamwogopa Mungu lakini hampendi. Je, waovu wako huru dhidi ya kukatishwa tamaa, mashaka, hasara za duniani, umaskini na taabu? Wengi wao huugua magonjwa ya muda mrefu, lakini hawana Bwana aliye imara na mweza wa yote ili kumtegemea, wala neema itiayo nguvu kutoka kwa mamlaka ya juu iliyokuwategemeza katika udhaifu wao. Wanatumaini uweza wao wenyewe. Hawapati farijiko kwa kutarajia kesho iliyo njema, bali huteswa na wasiwasi wenye kutisha, na hivyo hufumba macho yao wanapokufa, bila kupata furaha katika kuwa na tarajio la asubuhi ya ufufuo. Kwa maana hawana tumaini liburudishalo kwamba watakuwa na sehemu katika ufufuo wa kwanza. Mkristo anao uwezekano wa kupatwa na magonjwa, kukatishwa tamaa, umaskini, fedheha na taabu. Lakini katikati ya haya yote anampenda Mungu, anayachagua kuyafanya mapenzi yake, wala hathamini kitu chochote kuwa bora kuliko ukubali wake. Katika mapambano ya majaribu na matukio yabadilikayo ya maisha haya, anajua kwamba yupo mmoja ajuaye yote, mmoja ambaye atatega sikio lake ili kusikia kilio cha huzuni na taabu, mmoja awezaye kuonyesha huruma kwa kila huzuni na kutuliza maumivu makali ya kila moyo. Katikati ya mateso yake yote, Mkristo analo farijiko imara. Na ikiwa Mungu ameruhusu augue ugonjwa wa muda mrefu wa kuhuzunisha kabla hajafumba macho yake katika kifo, anaweza kwa uchangamfu kustahimili hayo yote. Anatafakari maisha baada ya kifo kwa utoshelevu wa mbinguni. Pumziko la muda mfupi kaburini, na kisha mpaji wa uzima atavunja minyororo ya kaburi. Atamfungulia mateka na kumtoa katika kitanda chake cha vumbi na cha kitambo. Asijue maumivu, huzuni wala mauti kamwe. Mkristo analo tumaini kuu lililoje! Hebu tumaini hili la Mkristo liwe langu, hebu na liwe tumaini lako. Na huu ndio mwisho wa somo lisemalo kuzungukwa na rehema za Mungu. Hebu na tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa somo zuri ulilotupatia. Asante kwa rehema zako nyingi ambazo zinakuwa kwetu. Tunaomba yote kwa jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo, amina.
Nena kama zamani ulipoitoa sheria takatifu, niweke pia nipate kutukuza wewe Mungu wangu, mapenzi yako tena daima kusifu.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene
Vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo.
Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi